Kambato, ulisema kuwa Chifu Mkwawa alijinyonga mwenyewe tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 1898.
Naam.
Sababu kubwa iliyomfanya ajinyonge ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa ambayo ilimpelekea Chifu Mkwawa kujinyonga mwenyewe huo mwaka wa 1898 ni kuwa aliweza kufanya mauaji ya kihalaiki. Aliweza kuwaua wanajeshi wengi sana wa Kijerumani pamoja na komanda wao wa kijeshi ambaye alitambulika kwa jina la Emil von Zelewski. Baada ya kufanya hivyo, wanajeshi wa Kijerumani wakawa wanamtafuta Chifu Mkwawa kwa udi na uvumba, kivyovyote vile, aidha awe hai au awe maiti. Hali kama hiyo ikampelekea Chifu Mkwawa kujiua mwenyewe kabla Wajerumani hawajamkamata.
Na baada ya kujinyonga ni kipi kilifuata?
Baada ya kujinyonga, kitu ambacho kilifuata ni wale wanajeshi wa Ujerumani waliweza kumkata kichwa chake na hatimaye kukipeleka katika mji mkuu wa Ujerumani ambayo ni Berlin kwenye makavazi.
Na baada ya kichwa chake kuchukuliwa kupelekwa Berlin, ni kipi kilifuata?
Baada ya kichwa chake kuchukuliwa kupelekwa kwa makavazi huko Berlin, kitu ambacho kilifuata mwaka wa 1954 ni Watanganyika walidai kichwa hicho kiweze kuregeshwa nchini mwao huo mwaka wa 1954.
Asante sana kwa ufafanuzi wako, nimeelewa zaidi.
Karibu sana.